Kwenye E-News kubwa kuliko mwanangu toka pande za Bongo, story ya kwanza inamhusu jamaa anaitwa Zest. Nikukumbusha hivi karibuni alidondoka kwenye account ya Instagram ya kwake mwenyewe akaandika vitu vingi sana kuhusiana na Rayvanny kwamba hana shukurani na vitu kaa hivyo. So kwenye E-News amepiga story bana, anasema kwamba kitu kinachomuumiza ni kwamba Rayvanny hana shukurani. Umenielewa eh? Yeah. Na hii imekuja baada ya yeye kumsaidia na vitu kama hivyo, lakini pia ameongeza kusema kwamba Rayvanny mmoja, Harmonize mmoja ni sawa na Rayvanny 200,000. Imekuja baada ya mashabiki pia wa Rayvanny kuanza kumwattack Zest. Kwa hiyo amezungumza kama shabiki tu wa muziki. So good. Ananyosha maelezo zaidi kupitia E-News kubwa kuliko.
Mimi nilianza kuposti, niliposti nadhani ni kwamba kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia kwa Harmonize. Umeelewa posti yangu ya kwanza. Nilipoposti mashabiki sasa wakawa wananiattack. Kwa sababu wanajua mimi hapa wanajua mimi hapa nipo karibu na Rayvanny. Umeshaelewa? Kwa mashabiki wako wakawa wananiattack mimi kuhusu Rayvanny. Lakini in short ni kwamba mimi sikuwa na lengo hata la kumposti Rayvanny wala kuongelea. Umeelewa? Mpaka kuja kumposti Rayvanny, na maana wale mashabiki walipokuwa wananitaka hawataki mimi nimposti Konde. Ndio maana mimi nikaandika vile. Posti ya pili nikaandika Konde Boy mmoja sasa na Rayvanny hao 200,000. Lakini niliandika vile kwa sababu watu walikuwa wanakuja wananitukana. Umeelewa?
Kwamba Harmonize mmoja sawa na kina Rayvanny 200,000
Yeah, yes. Kutokana na mashabiki wake wanakuja kunitukana, yani wananitukana kwa ile hasira nikaona hawa watu wametumwa au vipi? Kwa hiyo mimi ndio maana nikaandika vile. Lakini kifupi tu labda niseme tu ukweli. Kabla ya yote hayo mimi na Rayvanny tulikuwa yani kama ni mtu fulani ambaye nilikuwa nashindwa kumuelewa. Yani toka muda mrefu, toka tuseme amefungua Next Level, ile Next Level. Kwanza unaweza kuamini kwamba mimi hata Next Level sijui ilipo.
na hujawahi enda manake.
Yaani sijaienda, yani kabisa sijaienda. Umeshaelewa? Kwa hiyo wala hajai kunikaribisha kwamba blaza vipi na vipi mdogo wako nimefanya kitu hiki na hiki na hiki hapa, njoo uje uone. Kwa hiyo mimi nikawa nahisi kabisa baada ya kufanya namba 1 ni kama mshikaji kama nani ananichukia kichini chini lakini hawezi kuongea. Umeona? Ugomvi umeanza kama 3 weeks zimepita. Mimi nilitoa wimbo wangu unaitwa Adui. Niliweka katika Instagram. Nikaposti, nikaweka katika YouTube pia, nikajaribu kuwatumia washikaji zangu wa karibu ambao huwa pia nafanya nao kazi kama kina Kala Jeremiah, kina Bestinaso, wasanii wengi wengi tu. Lakini wengine wote wakawa wamerespond vizuri, wameposti na kuposti na fresh na kunipa mawazo. Lakini Rayvanny peke yake akawa amekaa kimya. Kwa hiyo mimi nikajaribu kukusanya vitu kutoka anavyozindua Next Level mpaka anafika leo, lakini mbona mimi mshikaji sijai kuwa na tatizo naye? Umeona? Kwani imekuwaje? Umeona? Mimi nilikuwa namcheki, nikamcheki mimi mara ya kwanza, nikamtumia message nikamwambia ndugu yangu naomba nisaidie kuposti, akawa ameni blue tick tu, ameangalia, amekausha. Umeona? Kama kuna tatizo gani? Mara ya pili nikampigia simu akakata. Kwa hiyo mimi moja kwa moja katika akili yangu nikajua tu nikaanza kukusanya vitu, nikarudi nyuma nikajua kabisa kwamba kuna tatizo. Umeona? Lakini tatizo ni nini? Kwa hiyo mimi nikawa inabidi nimtafute ili nijue tatizo nini, apokee simu zangu. Umeona? Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikaona kabisa kwamba hichi kitu mbona kama ananikosea heshima yangu ambao mimi nampa pia. Umeelewa? Nika post vile Instagram. Lakini cha ajabu baada ya kupost Instagram kuhusu yeye, lakini ile niliposti kwa sababu ile post ukizifuatilia zilikuwa zina muendelezo. Mimi nilianza kumposti Harmonize. Na hakuna mtu ambaye anazuia kumsifia mtu ambaye anaona kabisa anamuinspire kwa kitu fulani. Umeshaelewa? Kwa hiyo watu wengi yani wewe Mbeya boy mwenzio kwa nini unamkataa? Sio kwamba mimi namkataa, afu ukianza kuangalia, tukisema tuangalie sio masuala ya Mbeya boy tu peke yake, tuangalie Mbeya boy peke yake. Hata ukienda kwa Vanny Boy mwenyewe wasanii nao wasupport sio wa Mbeya peke yake. Kina Makavoice sijui anatoka wapi, anatoka wapi. Umeshaelewa? Kwa hiyo tukisema kama tukichukulia kwamba yeye ni Mbeya boy, angesupport wasanii wa Mbeya ambao wako naye karibu toka muda mrefu kama madogo akina Oblizi.
Kuna mtu anaweza kaa anajiuliza, ni inawezekana wewe unatumia kumposti Harmonize kwa sababu inawezekana wanaonekana kama Harmonize na Rayvanny wana tofauti, so unaamua kutumia njia ya kumposti Harmonize ili mradi umkere Rayvanny. Hicho inaweza kuwa ni sababu ambayo ilifanya ufikishe ujumbe wako wewe kumuonesha Rayvanny kwamba oh, nimekerekwa na haya ambayo yanaendelea, ndio ukaamua kumposti Harmonize kwamba Harmonize mmoja sasa na kina Rayvanny 200,000. Yani still hapo unaonesha kwamba kijana umemchukulia baridi sana, au ni kuna kingine ambacho alikifanya zaidi ya hayo ambayo yanaendelea?
Yaani ukweli ni kwamba Mimi niliposti kwa love kama tu shabiki. Nilikuwa kwa siku hiyo nilikuwa naangalia kuna wimbo mmoja Harmonize kafanya na msanii wa Burundi. Nilikuwa naangalia YouTube. Leo alivyoimba nikapenda, nikaona ah, jamaa kama anafanya kitu kikubwa sana, ndio maana nikaandika Instagram. Nikasema tuna vitu vingi vya kujifunza kwa nani? Kwa Harmonize. Umeelewa? Ile posti ndio iliyoanza utata, mashabiki wake wakaanza kunitukana mimi. Lakini ukweli ni kwamba mimi si kwamba mimi nafanya vitu kwa ajili ya Mbeya tu, au mimi nipo kwa ajili ya kuangalia muziki wa Mbeya. Mimi naangalia muziki wote.